Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Ndiyo somo letu la ufupi, nchi lisikie neno la Bwana.
Amen.
Neno nchi kibibilia
Amina.
inawakilisha ardhi yenye mipaka halali ya umiliki.
Amen. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Neno taifa linawakilisha watu pamoja na ardhi.
Amen. Amen.
Watu wa ardhi pamoja na watu wanaoishi juu ya ardhi hiyo.
Amina. Amen.
Ikitamkwa nchi manake inasemeshwa ardhi peke yake.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Kibibilia.
Amina.
Kitabu cha Yeremia sura ile ya 22 na mstari wa 29.
Yeremia sura ya 22 na mstari wa 29, ninasoma kwa jina la Yesu. E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Mstari wa 30. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Amen.
Mungu anapotaka kudili na watu waliokosea,
Amen.
haongei nao kwa sababu hana mawasiliano na mahusiano ya karibu.
Amina.
Na watu hawa hawana masikio ya kiroho ya kusikia sauti ya Mungu.
Amen.
Au maelekezo ya Mungu.
Amina.
Nini Mungu anafanya?
Yes.
Anazungumza na ardhi.
Amina.
Kwa sababu yenyewe ina macho masaa yote, ina masikio na inasikia.
Amen.
Na ina uwezo wa kurekodi au kuandika.
Amen.
Mungu anaongea na nchi.
Amen.
Unaona akizungumza na watu.
Amina.
Utaona kwenye Yeremia sura ile ya kwanza na mstari wa 11. Anasema neno la Bwana likanijilia.
Amen.
Nchi inapewa maelekezo kwa sauti.
Amina.
Lakini mtu anazungumza, Mungu anazungumza naye kwa kunjilia kupitia neno lake.
Amina.
Hebu soma pa.
Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Wewe Yeremia unaona nini?
Nikasema naona ufito wa mlozi.
Nauona ufito wa mlozi.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema.
Asema umeona vyema.
Kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Mungu anamthibitishia Yeremia ya kwamba mtu ninayezungumza naye ni yule ategae sikio na kusikiliza neno langu kwa bidii.
Amen. Amen. Amina.
Mtu huyu ndiye ambaye nitakayesema naye kwa kumpa maelekezo.
Amen. Amina.
Anamuuliza, unaona nini?
Amen.
Akasema, nauona ufito wa mlozi.
Amina.
Ufito manake ni mti unaoota kupitia ardhi,
Amina. Amen.
lakini una nguvu za kichawi.
Amen.
Yesu akasema, siwezi kuzungumza nje ya neno langu, naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza.
Amina. Kulitimiza.
Na Mungu anapotaka kulitimiza neno lake kwenye maisha yako, hatajali kwamba wachawi wamekuzunguka kiasi gani, walozi wamekuzunguka kiasi gani, yeye analiangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Kulitimiza. Amen.
Naamuru Mungu alitimize neno la baraka kwenye maisha yako.
Amina.
Unaona, nchi inapewa maagizo iandike, na iandike habari za mtu ya kwamba hatafanikiwa.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Kwa mujibu wa andiko hili, mafanikio yamefichwa kwenye ardhi.
Amen. Amina.
Adamu wa kwanza alipewa kazi ya kuilima bustani na kuitunza.
Amen.
Ndipo anapoweza kuendelea kula matunda ya bustani na kuendelea kuifanya yasipungue, yaendelee kustawi, ailime na kuitunza.
Amen. Amina. Amen.
Ndio kazi aliyopewa.
Amina.
Na ardhi ilipoanza kuleta matokeo, watoto wake walipotakiwa kupeleka sadaka, mmoja wapo akakosea, anayeitwa Kaini.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kufatana na kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na mstari wake wa 10 na mstari wa 12.
Amen. Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 12. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utakapoilima ardhi,
Utakapoilima ardhi
haitakupa mazao yake,
haiwezi kukupa mazao yake.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Kumbe ardhi ina uwezo wa kukupa baraka iliyowekwa kwenye ardhi.
Amen. Amina.
Mungu anapombariki mtu, anabariki maeneo mawili makubwa.
Amina. Amen.
Eneo la kwanza ni ardhi, na eneo la pili, ardhi kwa maana ya mashambani, na eneo la pili ni mjini.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Kitabu cha Mwanzo, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 3.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 3, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utabarikiwa mjini, Utabarikiwa na mashambani.
Ndiyo. Baraka zinaelekea maeneo mangapi?
Mawili.
Mawili.
Amen.
Mjini, shambani. Ukizungumza shamba unazungumza ardhi.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Unayoitegemea kwa kulima aidha kupata mazao.
Amina.
Na baraka ya Mwenyezi Mungu iko kwenye ardhi.
Amen.
Kwa nini ardhi ukiitupia mbegu sio mpaka uiambie?
Amen.
Ikishafika inaigeuza muhindi unakuwa mbegu.
Amen.
Na unaugeuza unaota.
Amina.
Alafu unaleta matunda.
Amen.
Unaleta mazao.
Amina.
Baraka iliyoko kwenye ardhi ni ya ajabu sana.
Amen.
Ambayo ina uwezo wa kuitambua mbegu na kuigeuza.
Amina.
Ikaleta matokeo.
Amen.
Manake ardhi imebeba baraka ya aina yake.
Amen.
Kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 na mstari wa 12.
Mwanzo sura ya 26 na mstari wa 12, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Ndiyo. Ehe.
Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki.
Bwana akafanyaje?
Akambariki.
Amembariki kupitia biashara?
Hapana.
Hapana.
Kupitia nini?
Ardhi.
Shamba.
Amen.
Manake Adamu alipokosea adhabu ilikimbilia kwenye ardhi.
Amen.
Mavumbini ulitoka, utarudi mavumbini.
Amina.
Na kwa jasho utakula Na ardhi uliyo itakuletea michongoma.
Amen. Amina.
Miba.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Hivi ni vikwazo, kwa sababu ardhi ikishakuwa na michongoma, manake huna pa kukanyaga, utakuwa unachomwa na miba.
Amen. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Huwezi kupiga hatua.
Amen.
Kwa sababu michongoma imeng'ang'ania ardhi.
Amina.
Na kuna watu katika safari za maisha yao hawasogei kabisa.
Ndio. Amina.
Umri unaenda, lakini kuendelea kwa maendeleo juu ya ardhi, hakuna kinachoongezeka.
Amen. Amina.
Hakuna kinachotokea.
Hakipo.
Mungu anamwambia Kaini, kwa sababu umenikosea.
Ndio. Amen.
Kwa kumuua ndugu yako.
Amen.
Ardhi inanililia.
Amen.
Kufatana na damu ya ndugu yako iliyoingia katika ardhi.
Amen.
Ilipofungua kinywa kuipokea damu ya ndugu yako.
Amen.
Kuanzia sasa hivi, ardhi haitakuletea tena mazao.
Ndio. Amina.
Haitakupa tena mazao yake.
Amen.
Kumbe ardhi ina baraka, inaweza ikakupa.
Amen.
Au inaweza ikakunyima.
Amina.
Inaweza ikakupa au ikakunyang'anya.
Ndio.
Leo tuna watu wamejenga nyumba lakini mabenki yanataka kuichukua.
Amina.
Kwa sababu ardhi yenyewe, kuna mambo imeandika kwa ajili yako.
Amen. Amina.
Na hauwezi kufanikiwa mpaka utakapoirudia.
Amen.
Kwa maana ya kifo.
Amen.
Ndio maana Yesu amenipaka mafuta leo na kunipa maombi maalumu ya ukombozi wa ardhi.
Leo. Leo. Amen.
Kuna watu hazina zao zimefichwa kwenye ardhi.
Amina.
Isaya 45 na mstari wa 3.
Isaya sura 45 na mstari wa 3, ninasoma kwa jina la Yesu. Nami nitakupa hazina za gizani. Na mali zilizofichwa za mahali pasiri.
Mimi Bwana nitakupa hazina za gizani.
Amen.
Na mali zilizofichwa za mahali pa siri.
Amen.
Ardhi imeficha mali nyingi sana.
Amina.
Mafuta yako ardhini.
Amen.
Gesi iko ardhini.
Amina.
Dhahabu iko ardhini.
Amen.
Almasi iko ardhini.
Amen.
Madini na vitu vyote vya thamani viko kwenye ardhi.
Amina.
Na ardhi hii ndiyo tunayoitegemea kwa mazao.
Amen. Amina.
Na mafanikio.
Amen.
Mchawi anapokuokota udongo wa mnyayo yako, amefunga na maisha yako yote.
Ndio. Amen. Amina.
Ndio maana lazima tuwe na ibada maalum ya kushughulika na ardhi.
Amen. Amina.
Kwa nini ukilala Dar es Salaam unaota huko kijijini kwenu?
Amen.
Kinachokusafirisha ni nini?
Kipi?
Inawezekana maisha yako yamefungwa kwenye ardhi.
Amen.
Kutokana na laana iliyoko kwenye ardhi ya ukoo wenu.
Amina.
Kuna ardhi zina laana.
Amen.
Inalinda, inageuza watu kuwa matuta.
Amina.
Watu wanakufa bila mpangilio.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa 16.
Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 16, ninasoma kwa jina la Yesu. Utalaaniwa mjini.
Utalaaniwa mjini.
Utalaaniwa na mashambani.
Kumbe ardhi, shamba linaweza kubeba laana.
Amen.
Unalima upati kitu.
Amen.
Unatafuta upati kitu.
Amina.
Unahangaika lakini hakuna matokeo.
Hakuna.
Kwa sababu ardhi imefunga hatima yake.
Amen.
Na kwa bahati mbaya sana, asilimia kubwa ya ndugu zetu walishatangulia, wako kwenye ardhi.
Amen. Amina.
Kwa hiyo wako wachawi ambao wamekufa wakazikwa.
Amen.
Kwa hiyo wanafanya kazi kupitia ardhi.
Amina.
Kwa sababu mchawi haendi mbinguni.
Amen.
Mchawi anabaki ardhini.
Amen.
Kwa ajili ya kuendelea kuloga kupitia ardhi.
Amina.
Ndiyo maana maisha yako yamenasa.
Amen.
Hauwezi kupiga hatua.
Amina.
Kuna mtu amekunyonya nguvu za maendeleo na mafanikio.
Amen.
Ukikanyaga mahali akili ya maisha inayeyuka, ubunifu unayeyuka.
Amen.
Maarifa yanayeyuka.
Amina.
Kwa sababu kuna kitu kimenasa kwenye ardhi.
Amen.
Unapoweka unyayo wako, ile akili ya maisha inapotea.
Ndio. Amina.
Inakuja tu akili ya ovyo ovyo.
Amen.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
madhabahu zinaogopa. Ndio. Lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu. Haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Namshukuru sana baba yangu na Mungu wangu Yesu kwa kunisaidia, nimeweza kuwa sawa tena na naweza kurudi shule, kwa sababu nilikuwa natakiwa kuwa mganga, alafu nilikuwa natamani kwenda shule. Kwa hiyo nikakataa, nikakimbilia kwa Yesu akanipokea, na miaka 4 nilikuwa kichaa, alafu siwezi tena kwenda shule.
She was desiring to go to school, but she was supposed
Lakini baada ya kuja hapa nimeombewa na sasa hivi nimepona.
to become a traditional healer, and she was confused, but after coming here, she received prayers.
Na pia nilikuwa na uvimbe mkali huku kwenye kichwa, lakini nimeenda kufanyiwa ile skani, nimekuta uvimbe umeondoka na naweza kwenda
Uvimbe umepotea
And she was having a
shule.
kabisa.
brain tumor, but after the CT scan, the tumor has totally disappeared.
Ungenyanyua mikono tena mikubwa, chapa makofi makubwa wewe.
Vipimo hivi hapa. Ulikuwa unachanganyikiwa
As you can see, those are the tests that she undergo.
Ndio, yani ufahamu alinichukua ndio nisisome nikubali kuwa mganga.
Na uliishia shule gani?
Nilimaliza darasa 7 2016 ndo alisema siwezi kuendelea sekondari niwe mganga, nikakimbia nikaja huku kwenye maombi nikasema sitaki kuwa mganga mimi.
She accomplished grades is her primary level, but she couldn't continue in the secondary level because they wanted her to become a
Kwa hiyo sasa hivi uenda wazimu umeisha.
Umeisha kabisa na kumbukumbu zangu zimerudi, kila kitu kiko sawa.
traditional healer. Right now she's no longer confused and her memory
Kumbukumbu zimerudi vizuri kabisa.
Ndio.
restored back.
Sasa uganga ulikuwa unatakiwa kurithi ni wa nani?
Wa baba aliyenizaa.
Babako mzazi
She was
Ndio.
ni mganga
supposed to inherit the tradition of his
Sana. Alikuwa anataka kuwa mganga wa dunia nzima hii.
dunia, atibu dunia
father.
Kabisa.
Kwa hiyo vipimo ulivyo navyo ni vya nini?
Vya ile uvimbe ambao nilikuwa najibamiza kwenye kichwa huku ukutani kwamba nilikuwa nakumbuka. Sasa ndo nilikuwa nimetoka damu huku nyuma, kulikuwa kumetoka damu, nikifanya hivi damu tu zinatokeza huko.
Uvimbe ulikuwa ndani.
She was having a brain tumor.
Nilikuwa hadi nasahau, nikajisababishia hivyo.
Sasa umepotea kabisa.
The tumor totally
Umepotea kabisa baada ya kuja hapa yani
Na
disappeared after coming
kuomba.
hivyo ni vipimo vyako sasa hivi.
here.
Ndio.
And those are the tests that she has undergone.
Hivyo amesema niko na normal brain, yani imekuwa sawa.
The medical.
Normal?
Niko na normal brain na ilikuwa ni Kenya hapa nilienda kufanyiwa hiyo scan.
Her second testimony, she has
Nilikuwa naumwa kwa muda mrefu sana.
Na nini?
been sick for a long duration of time.
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo la period ndani ya miaka 3.
She has been suffering from menstrual period for a duration of 3 years.
Linafanyaje?
Inatoka damu nyingi sana, kila nikikaa nasikia kama mtoto anasukuma.
She has been having abdominal uterine bleeding. She feels as if
Mfululizo.
Kila siku ijayo kwa Mungu.
something goes out from her womb.
Damu ilikuwa inatoka mfululizo.
Ndiyo.
She has been bleeding frequently every day.
Sasa Yesu amekufanyaje?
Baada ya kulaza hapa asali na mafuta ukatokea kwenye macho.
After receiving anointing, honey and oil,
Pale pale damu ilikata.
instantly the
Ilikata moja kwa moja.
Moja kwa moja.
blood disappeared.
Mpaka saa hizi umepona kabisa.
This moment she's totally healed.
Mpaka sasa hivi nimepona.
Basi ungenyanyua mikono ukapiga mikono mikubwa zaidi kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu.
Healed all over the world. Lift up your hands and put together for Jesus Christ, and God is going to bless you for the glory of God.
Napenda kusema jamani, mimi ni Muislamu Dada zangu wameniambia huko unakwenda ni wapi?
She love to say, beloved, She's a Muslim. Her brothers are asking her, where are you going?
Tunakutenga. Mamangu ni Mchaga, babangu ni Muha. Nikasema niko kwa madhabahu ya Kuhani Musa.
And they're saying that they are going to isolate her. And she responded to them that
Mkinitenga nitabaki na Yesu wangu.
Nina shuhuda ya binti yangu.
she has a testimony about her daughter.
Binti yangu Happiness Audax amemaliza chuo 2019 mwezi wa 4 diploma.
That's the name of her daughter. She accomplished her university level in 2018 diploma.
Alipomaliza alirudi nyumbani, nikiwa kwenye shughuli zangu alinifuata.
After accomplishing the diploma, she went back home.
Alipofika alipiga.
Wewe unaitwa jina nani?
Levina Gelazi.
That's her
Levina
Levina
name.
Gelazi.
Milazi.
Gelazi.
Geaz. Okay.
Aliponifikia dakika 2 alianguka akazimia. Alianza kuzimia ndani ya wiki nzima.
The daughter began fainting for the whole week.
Alipotoka kwenye kuzimia alichanganyikiwa ndani ya miaka 2.5.
After fainting, she
Akawa kichaa kabisa.
Ndio.
became confused for a
Alikuwa mwanafunzi.
Alimaliza chuo cha diploma.
duration of
Alipotoka hapo tumehangaika mahospitalini.
They suffered, they went to the hospital.
Tumehangaika kwenye madhabahu mbalimbali.
They went to different churches and altars, and she wasn't healed.
Hakuweza kupona. Mwezi wa 10 ndo nimeweza kufika hapa.
Ukaja naye.
She came here last year on October with the daughter.
Nilikuwa namleta au siku nyingine nakuja mimi mwenyewe na kumpelekea vifaa vya kiroho.
Sometimes she comes herself, or sometimes she comes with her, and she takes anointed items for her.
Kuanzia sasa hivi amepona.
From this moment, the daughter is
Kichaa kimepona kabisa.
Kichaa kimepona.
totally healed. The confusion that
Alichokaa nacho kwa miaka miwili
Miwili na nusu.
she had for a duration of 3 years and a half has totally disappeared.
Miwili na nusu. Jamani, mnapompunja Yesu makofi unachelewesha miujiza yako.
Beloved, we are depriving Jesus Christ.
Amen.
Kwa majina naitwa Vicky Kesi.
Jesus Christ Church.
Hatukusikii vizuri, inua kidogo sauti.
That's her name.
Kwa majina naitwa Vicky Kesi.
That's her name.
Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kutokwa na usaha sehemu za siri tokea 2016.
She was suffering from a problem of having pus discharge from her private parts.
Tatizo lilipoanzia, nilikuwa nimezozana na mama mwenye nyumba yangu, ikiwa mamake mkwe pia nilikuwa na taarifa zake sio nzuri.
The problem began when she was having conflict with the
Wakati tumekuwa
Uliza na baba mwenye nyumba.
mother-in-law and the
Hapana, mama mwenye nyumba.
Uliza.
Tulizozana.
She was having a conflict with the landlady.
Mligombana.
Ndio, lakini mtaa mzima wanamjua sio mtu mzuri.
But the whole street know that he's not a good person.
Akawa alinitamkia mwenyewe nitakukomesha.
The landlady used to tell her that I'm going to torture you.
Sasa jirani pakuwa pana shughuli. Wakati wa kunikula chakula nilitafutwa sana, nikatengewa chakula. Ile sinia tunapokaa akaja kukaa yeye na mamake mkwe ambao tuongei.
There was an occasion in the street.
Nilipoanza kula tu nimeshika nyama, naye akakata nyama ile ile, tukawa tumekula wote.
They ate together in the occasion with the mother-in-law of the landlady.
Ilikuwa siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi tumbo likajaa fuu kama mimba ya miezi 9.
After a duration of 7
La kwako.
La kwangu mimi.
days, the abdomen distended as if she is having pregnancy of 9 months.
Mateso ndio yakaanzia hapo. Kwake ikawa ndo shangwe, furaha, vigelegele kila akiniona. Nikaanza kuzunguka hospitali.
She began going to different hospital.
Wakicheki wanasema hamna kansa ya shingo ya kizazi, tunaona maji, mara wanaona hewa.
They are diagnosing her with ascites.
Upande wa tumbo kulia nikahamia huku, kila kitu nasikia huku huku, sisikii chochote huku.
They are diagnosing her with uterus cancer.
Nikaanza kusumbuka, akasema baba atoboe tumbo atoe maji, nikawa nilikataa.
They said maybe they should pierce the stomach and remove the water.
Nikienda hospitali tena wanasema hawaoni chochote, ila mimi nawaambia mbona nasikia kila kitu kipo humu.
She rejected. When she goes to the hospital, they don't see anything.
Mara anaona magonjwa mengine ambayo sasa hata hayapo, yanajizalisha magonjwa mengi na makubwa.
But she tells the doctor that I can see.
Kwenye issue ya usaha hawafuatilii, wananiambia ni PID, fungus, mara UTI, wananipa tu
They are diagnosing her with very chronic diseases. They were telling her it was pelvic
Usaha unatoka mfululizo.
dawa.
inflammatory diseases, and the discharge of the pus
Unatoka mfululizo, ila nikienda wao hawatazami hilo. Wananiambia kuna magonjwa mengine tunayoona makubwa. Nikaona hospitali za serikali wanisumbua, nikaanza tiba mbadala.
was frequently.
Nikawa naenda kliniki ya kule
Huko wewe uko na kliniki ndio.
She decided to go for herbal clinics.
kliniki, nikaenda wakanipima kipimo cha mwili mzima. Badala washughulikie ile swala nilowapelekea, wao wanashughulika na matatizo mengine.
She undergo a full body test.
Wanaambia hiyo tu ni kawaida, si kwenye mfumo wa uzazi hivyo, wanazuga tu.
They were telling her that it's normal in the
Baada ya hapo nikaona shida inazidi kuongezeka, mateso mengi, tumbo linaniuma linajaa upande huu, ndo vitu vipo humu vinatembea huku chini.
reproductive system. The abdomen was distending, she was having pain, and things were walking inside her stomach.
Basi siku ya siku nikawa nasema je, nifungulie TV. Ndo nikawa kipindi cha kwanza ndo na nyie mmezindua kwenye TV.
One day she opened her television.
Nikaona, nikawa nafuatilia na mimi.
Ulimuona nani sasa?
It was the first time that the television was
Niona kipindi ndio kimefunguliwa rasmi cha
Kipindi cha nani?
established officially
kuhusu hapa cha Jehova Jireh, ndio.
Cha kuhani Musa, Jehova Jireh.
Ehe.
through the television of the church, Jehovah Jireh.
Nikaanza kufuatilia maombi na mimi usiku. Uzuri mtaani kuna mama alikuwa ananiona, akaniambia chukua chumvi itakusaidia.
She began,
Nikachukua ile chumvi, nikafika nayo nyumbani. Nikasema kabla sijaogea, nikamwomba Mungu wa madhabahu hii ya ngome ya Yesu, naomba unisaidie kila mapoza yaliyo ndani ya mwili wangu leo iwe mwisho.
she took the anointing salt from the altar. Before taking shower with the salt, she asked God of this altar to help her.
Nilipokuwa nimelala usiku, nikamwona kuhani amenitokea Ndio,
Nyumbani kwako?
When she slept, she saw the man of God has appeared to her.
lakini nimekaa upande wa kule mwisho kabisa kule. Akaniambia wewe uliyekaa hapo. Nilipotizama nikaona macho yake anatoa moto mkali. Sasa ghafla mimi nadondoka, nikaona mtu mwingine anatoka anaondoka, yani ananitoka mimi anaondoka. Basi kuanzia hapo lile tatizo la usaha likawa limeisha.
She was surprised that someone was coming out from
Limeisha.
Limeisha.
Kanisa, makofi, vigelegele, miruzi, chapa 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 chapa, sema nami napona.
her body and the problem of past discharge stopped from there. Viewers over the world, put together for Jesus Christ. Give out shouts of praises and God is going to bless you.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, maana nilikuwa nategemea na namuomba Mungu itokee siku na mimi nione niko kama mwanamke mwingine.
She thanks God because she was asking God that
Maana nilikuwa
may a day happen
Umepona sasa.
nateseka.
that she can see herself
Umepona sasa.
Nimepona sasa hivi niko sawa kabisa.
as another as other lady.
Usaha umekatika kabisa.
Umekatika.
Kwa hiyo umepona moja kwa moja.
The past discharge has stopped totally. She's
Ndio.
Labda ungechapa tena makofi mengine kwa Yesu.
totally healed. Put together for Jesus Christ. Somebody second testimony.
Nikawa nimeendelea na maombi na naombea familia yangu nzima.
When she was ongoing with prayers, she was telling her own family members.
Mama yangu siku moja akawa amelala usiku, akaamka ghafla amepigwa shoti upande mmoja kama amepata stroke, lakini alikuwa na mafuta ya kiroho.
One day when her mother was sleeping, at night she woke up suddenly and she was electrified on one side of her body as if she has encountered stroke. But she was having anointing items from church here.
Akaamka usiku huo akaomba, akapaka mafuta ya nguzo ya moto, mara ghafla ule stroke ikaondoka,
She woke up in the night and she prayed and she applied anointing items of a stronghold. And suddenly the
Akawa amepona kabisa.
akawa amepona kabisa.
stroke or paralysis was encountering her disappeared from her body.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Put together for Jesus Christ.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.